Mikono yake ya mikono yake ya mikono yake hupanda mizabibu.
Kwa mapato ya mikono yake upande nini?
Mizabibu.
Mizabibu. Mizabibu ni zao lenye faida.
Yes.
Hadi ukilima unavuna miaka 100. Halo?
Amen.
Ehe.
Hujifunga nguvu viunoni kama mshipi, hutia mikono yake nguvu, huona kama bidhaa yake ina faida.
Ehe. Ehe. Anaona bidhaa yake ina faida, kwamba hiki ninachokifanya kina faida. Kama kina faida, tupa kule, tafuta kingine. Kama kina faida, naendelea nacho.
Yeah.
Bwana Yesu asifiwe.
Yes. Amen.
Unakaa na biashara ikupi faida kwa umefunga nao ndoa, tupa kule, anza nyingine. Msikia watumishi wa Mungu? Msikia watu wa Mungu? Mungu atusaidie, afungue milango.
Amen.
Ehe.
Taa yake haizimiki usiku.
Taa ya kwake haizimiki usiku.
Usiku.
Ehe. Wala kwako lazima kwa sababu ya ruku, kama jioni alivyotuzimia hizi.
Hutia. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Halo, eti taa zinakula nini umesema?
Amen.
Zinakula umeme, sio kazi yake, sio chakula chake. Zikuangazie bure, hebu niwashie taa bana mimi hapa. Sio mambo yako bwana. Sio hivyo noga.
Amen.
Eh?
Amen.
Wewe umekuja. Mbona ulivyo noga, pamependeza, hata nakuona vizuri.
Amen.
Eh? Kumbe ulikuwa sio mweusi, mimi najua ni mweusi.
Amen.
Eh, endelea.
Hutia mikono yake katika kusokota.
Anatia mkono wake katika kusokota. Maanake kusokota maanake kusuka. Hii hujui.
Amen.
Eh? Unajifunza kusuka, eh?
Na mikono yake huishika pia.
Na mikono yake?
Huishika pia.
Eh?
Huwakunjulia maskini mikono yake.
Wakunjulia maskini mikono yake.
Naam, huwaonyeshea wahitaji mikono yake.
Hivyo, eh?
Hawahofii theluji watu wa nyumbani mwake,
Eh, hadi haofii kwamba nyumbani kwake watakula nini.
maana wote wa nyumbani mwake huvikwa nguo nyekundu,
Uvikwa vazi la thamani, eh?
hujifanyia mazulia ya urembo.
Ujifanyie mazulia ule. Bwana watu wakuta ni mwanamke anashona hadi mazulia.
Amen.
Eh?
Mavazi yake ni kitani safi na
Mavazi yake ni mazuri. Hadi akitembea ni mpaka unatamani muangalie, hata kama ulikuwa una mke wako unaenda naye unatamani tu hata ugeuke hivi yani hivi.
Amen.
Halo?
Amen.
Eh?
Na urujuani.
Eh?
Mume wake hujulikana malangoni,
Yaani mume wake anajulikana mlangoni kwamba
aketipo pamoja na wazee wa nchi.
yaani akikaa na wazee unasikia yule ndio mke wangu. Yule, yule ndio nanili, eh?
Amen.
Chombo chenyewe.
Yes. Amen.
Peace.
Ndio.
Eh, endelea.
Hufanya nguo za kitani na kuziuza.
Anafanya nguo, yani wafundi cherehani, wafundi nguo kushona hivi.
Amen.
Anashona nguo na anaziuza.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Eh?
Huwapa wafanyabiashara mishipi.
Huwapa wafanyabiashara mishipi. Eh?
Nguvu za hadhi ndiyo mavazi yake.
Eh?
Anaucheka wakati ujao.
Anaucheka wakati ujao tukimtisha mwakani hivi na hivi, hivi na hivi, njaa ikija, hivi na hivi. Wanaanza kucheka, wewe usinitishi, nimeshajiandaa.
Amen.
Kwa sababu umeshaweka akiba. Hebu jifunze, huu ni mwezi wa kwanza, kubali kuanza upya.
Amen. Cheers.
Kwanza hata ni moja, umwambie Bwana, mimi nitakwenda na nitafanikiwa. Ni mwanafunzi, anza kuuza hata chochote. Kwani kwenu kila nani urembo urembo.
Cheers.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kule kule shuleni. Eh?
Amen.
Fanya hata biashara. Eh?
Amen. Amen.
Wewe upo ofisini. Unaona wafanyakazi wote wanakwenda kununua vitafuno. Si upike vitafuno hapo. Muda wa vitafuno waambie jamani, hizo hela zinabakia hapa hapa jamani, na mimi na vitafuno. Naona aibu, watu watanionaje, watakuona unakosa hela.
Amen.
Halo?
Amen.
Wewe unashangaa tena tukifika wafanyakazi wote wanakwenda kununua juisi. Wakati wewe una friji nzuri za nzuri. Wewe tengeneza juisi nzuri weka hapo eh. Hakuna kukopa. Ni kesho. Mbona kule mwanake kukopa? Bwana Yesu asifiwe. Mwanamke yako kutoa hapa si naenda nikuone. Haja kulipia hata 100 akakukopa. Matumizi mwenyewe anakuachia buku jelo. Anakuambia jelo ya sukari, jelo si ya nini, si jelo ya nini, na chenji nikute.
Ndio.
Yeye akirudi nimeshiba. Kumbe amepitia kule nipe na hiyo kujiviringa hiyo. Nipe na hiyo. Na hiyo nini? Hiyo jinsi gani ya njano na hiyo ya blue na hiyo nipe na yote na hiyo. Akija nyumbani ameshiba na bwana. Kila siku madagaa hapa mnapika. Kwani anametoa cheo? Eh? Na mwanamume unayekuta nyumbani kwako mnapikwa kuku hata uulizi wewe. Mungu atupe hela wanaume.
Amen.
Zamani utafiti unaonesha wanawake wana hela nyingi kuliko wanaume.
Ni wanawake mtupe hela. Yoni, usione Joni amechelewa kuoa, tafuta mwanamke mwenye hela.
Amen. Amen.
Halo?
Amen.
Halo?
Amen.
Apate mke mwenye hela anayemhudumia.
Yes. Amen.
Mimi nimeona mtu mwanamke ndio anatoa mahari, anampa mwanamume kanilipie mahari. Halo?
Amen.
Mwanamume anaenda kulipa mahari.
Yes.
Mwanamke anatoa hela.
Dear.
Anaambia tufanye sherehe.
Yes.
Si unamstiri, unamstahi. Halo? Alafu baadaye anaweza kukusumbua.
Amen.
Kati ya mimi na wewe humu ndani nani mwanamume? Kweli kipindi unaoa kujua kama wewe ni mwanamume. Halo?
Amen.
Unataka kuniponda kichwani? Ah. Na Yesu ufuge ndevu. Ukiwa kana ndevu ni kazi nyepesi. Ndevu zina gharama ndugu.
Dear. Amen.
Ukoo wa Yesu una ndevu.
Yes.
Ukoo wa mtume una ndevu.
Dear.
Umesikia?
Amen.
Katoto kakishika kidevu cha baba kanakuta hii, kanajua ni baba.
Amen.
Haya bwana, wanaume ambao mna ndevu mtanisamehe.
Amen.
Endelea kusoma.
Hufumbua kinywa chake kwa hekima na sheria kinywa chake kwa hekima.
Mwanamke huyo anafungua nini? Sio kila saa anaongea. Biblia sasa kila neno utaitolea hesabu yake. Kwa siku unaongea maneno mangapi?
Amen. Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Najua mmeanza kuchoka na mimi naenda kuhitimisha.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yesu ni Bwana.
Amen.
Yesu ni Bwana.
Kila wakati.
Mwanamke, mnaweza.
Amen.
Yeye ni jeshi kubwa.
Yes.
Wanawake, mnaweza kuleta mapinduzi na mabadiliko. Sawa? Endelea.
Na sheria ya wema iko katika ulimi wake. Huangalia sana njia za watu wa nyumbani mwake.
Yaani anachunguza watu wa nyumbani mwake.
Amen. Amen.
Nani anayekosea, nani anayepatia.
Yes. Wala hali chakula cha uvivu.
Wala hali chakula cha uvivu.
Wanawe huondoa na kumuita heri. No. Wanawe huondoka na kumuita heri.
Na kuondoka, na mtoto wake akiondoka anasema, mama yangu. Unajua kwenye kipindi Yesu akapiga injili safi, injili kavu.
Yes.
Yule mwanamke akasemaje? Jamani, hicho kifua ulichonyonya hicho, na hilo tumbo lililokubeba, huyo mwanamke amebarikiwa kuliko wanawake wote.
Ndio. Yes. Amen. Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Mumewe naye humsifu
Mume wake anamsifu, wewe ni mzuri.
na kusema Amen.
Tulia tuone anavyomsifu. Wewe ni mwanamke mzuri, ni mwanamke mrembo. Ukitembea kwa maringo. Mume wake anamsifu. Mume wake anafanyaje?
Anamsifu.
Anamsifu. Mume wake anafanyaje? Mume wake anafanyaje?
Anamsifu. Anamsifu.
Anamsifu.
Amen.
Wimbo ulio bora hapo utarudi pia. Wimbo ulio bora. Umeshafika? Umefika? Sura ya 4.
U mzuri mpenzi wangu, u mzuri, macho yako ni kama hua nyuma ya barakoa yako, nywele zako ni kama kundi la mbuzi wakijilaza mbavuni pa mlima Gileadi.
Huu mzuri mpenzi wangu, huu mzuri. Oh.
Meno yako ni kama kundi waliokatwa manyoya wakipanda kutoka kuoshwa, ambao kila mmoja amezaa mapacha, wala hakuna aliyefiwa kati yao.
Ndio.
Midomo yako ni kama uzi mwekundu, midomo yako ni kama uzi mwekundu,
Rudia tena. Ile rangi ya nini unahitaji? Huyu ndo mwanaume anaweza aisemie. Sio tu muda ule mzima. Oh! Endelea kidogo.
na kinywa chako ni kizuri, ni kizuri.
Na kinywa chako ni kizuri.
Mashavu yako ni kama nusu kipande cha komamanga.
Hebu rudia tena. Nini?
Mashavu yako ni kama nusu kipande cha komamanga.
Nyuma ya barakoa yako.
Nyuma barakoa hapa.
Amen.
Shingo hiyo.
Amen.
Kama twiga.
Amen. Ndio.
Mtoto anatembea ni peace.
Yes. Ndio.
Una mabao, unaweka tu mikono hivi, unaanza.
Ndio. Amen.
Hello.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe, watumishi wa Mungu.
Amen.
Endelea mume wake anamtukuza.
Shingo yako ni kama mnara wa Daudi.
Rudia tena.
Shingo yako ni kama mnara wa Daudi.
Shingo. Jamani, jamani. Hebu mwanamke jishike. Hebu jiambie mimi ni mzuri. Halo.
Amen.
Ndio usijishike wewe si mwanamke. Toa mkono hapo.
Uliojengwa pa kuwekea silaha. Ngao elfu zimetungikwa juu, zote ni ngao za mashujaa. Matiti yako mawili ni kama wanapaa wawili.
Wewe rudia kusoma hapo.
Matiti yako mawili ni kama wanapaa wawili.
Sio kama unakuta mwanamke tumeweka alama hapa kichwani. Jamani. Mpaka unajua ukaweka alama kifuani au inakuwaje? Ndala au alama? Saa 11, saa 9. Halo?
Amen.
Halo?
Amen.
Mwanamke. Wewe tunajua sawa kweli unanyonyesha. Ndio hivi. Jamani, hivi. Halo?
Amen.
Mnapenda jamani.
Nyuma ya barakoa yako, ambao ni mapacha ya paa, wakilisha penye nyinyoro. Hata jua lipunge na vivuli vikimbie, nitakwenda kwenye mlima wa manemane na kwenye kilima cha ubani.
Ndio.
Mpenzi wangu, o mzuri kwa ujumla.
Unaona? Hadi mwanamume anamtukuza mke wake mpaka mwanamke hata kama alikuwa ameficha anamwambia na zingine nilikuwa nimewekaga humu zilibakiaga hizi hapa mume wangu.
Yes.
Halo?
Amen.
Sio mwanamume anaanza kumtukana mke wako. Wewe ulione, si hivi na hivi. Wamama, mwanamume hapendi kelele.
Yes.
Na yeye mwanamke anapenda kusifiwa, kutukuzwa.
Amen.
Umesikia?
Amen.
Endelea.
Wala ndani yako hamna kasoro. Bibi harusi, njoo pamoja nami toka Lebanoni, pamoja nami toka Lebanoni.
Bibi harusi, njoo pamoja nami.
Shuka kutoka kilele cha Amana, kutoka vilele vya Seniri na Hermoni, kutoka mapangoni mwa simba, kutoka milimani mwa chui. Umenishangaza moyo, dada yangu, bibi harusi, umenishangaza moyo.
Nenda sura ya kwanza mstari wa 3 hapo tuishie hapo. Upande huyu mwanamume naye amemtukuza sana mke wake eti jamani. Seti.
Amen.
Kampa maua mengi eti.
Amen.
Seti jamani. Na wewe nyumbani kwako mume wako anakwambiaga hivyo?
Amen.
Endelea.
Ulio bora sura ya kwanza mstari wa 3. Na wanasema manukato yako yanukia vizuri.
Manukato yako yananukia vizuri. Mwanamke jamani, unapiga hata kaunyunyu basi mwenyewe unajua unanukaga jasho, piga hata kaunyunyu.
Amen. Jina lako ni kama marhamu iliyomiminwa, kwa hiyo wanawali hukupenda.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Shika sadaka yako sasa. Sijamaliza yale maono kwa sababu ya muda, sawa? Lakini kwa ni maono ya saa mawili. Shika sadaka yako sasa. Oh, asante Bwana Yesu kwa ajili ya matoleo haya. Asante Baba kwa ajili ya sadaka hii. Inenee sadaka yako, ieleze sadaka yako, iambie sadaka yako. Unataka ifanye nini? Kumbuka bado tupo kwenye mwezi wa shukrani, ni mwezi wa kwanza huu. Asante Bwana Yesu kwa ajili ya sadaka hii. Ninasogeza kwako kama jinsi ilivyo. Kristo Yesu, kisima cha maji ya uzima. Baba, isafishe, itakase, ioshe na ikubali. Katika jina la Yesu, amen. Kwa wageni, Bwana Yesu asifiwe. Sadaka yote tutatoa tu huku madhabahu kuu. Hapa mtatoa sadaka ya hiari, hapa mtatoa sadaka ya zaka, hapa mtatoa sadaka ya shukrani. Bwana Yesu asifiwe.
Karibu DJ.